Ufuatao ni ufafanuzi wa kisheria kuhusu kauli ambayo iliongelewa na katibu wa Chama cha Mapinduzi, katibu wa uenezi na itikadi, mama yetu mpendwa Sophia Mjema, baada ya kusema kwamba rais anaweza kaendelea mpaka mwaka 2035. Kwa hiyo kumekuwa kuna majadiliano mengi sana kwenye mitandao, na sisi kama wanasheria ni jukumu letu kutoa ufafanuzi wa kisheria ili kuweka mjadala sawa. Kwa hiyo kutokana na kwamba rais wetu tulimpata baada ya rais aliyekuwa madarakani kufariki mwaka 2021, maanake ni kwamba ilikuwa ni mwaka wa sita, rais alifariki akiwa katika mwaka wake wa sita. Na kwa mujibu wa katiba yetu ibara ya 37 ibara ndogo ya 5 inasema kwamba endapo kiti cha rais kitakuwa wazi kutokana na rais kufariki dunia, kujiuzuru na mambo mengine, inasema kwamba makamu wa rais ataapishwa kushika muda uliobaki wa kipindi cha miaka iliyobakia kwa kipindi kimoja cha miaka 5. Lakini anaweza pia kuchaguliwa kipindi cha pili. Ibara ya 40 sasa, ambayo ndio inaweza kuleta ufafanuzi mzuri wa hilo swala, ni kwamba inasema hivi, ibara ya 40 ibara ndogo ya pili inasema hakuna mtu atakayechaguliwa zaidi ya mara mbili kushika nafasi ya urais. Kwa hiyo kama ni miaka mitano, miaka mitano. Lakini ibara ndogo ya 4 inasema hivi, endapo makamu wa rais atashika kiti cha rais kwa mujibu wa masharti ya ibara ya 37(5) ile tuliyoisoma, kwa kipindi kinachopungua miaka 3 ataruhusiwa kugombea nafasi ya rais mara mbili. Lakini kama akishikilia kiti cha rais kwa muda wa miaka 3 au zaidi, ataruhusiwa kugombea nafasi ya rais mara moja tu. Kwa hiyo tukiangalia kwamba mwaka 2021, manake Rais Samia ana miaka 4 kuanzia 21 mpaka 25. Kwa hiyo anaweza kugombea tena kipindi kimoja tu kuanzia mwaka 2025 mpaka mwaka 2030. Lakini baada ya hapo hawezi kugombea kwa mujibu wa kifungu hiki kwa sababu ameshazidi miaka ile mitatu. Kwa kama kwa mfano rais angefariki bado miaka miwili kushika nafasi yake kuisha. Kwa mfano labda mwaka huu si 2023. Kwa mfano kama angefariki mwaka huu labda akaapishwa Rais Samia, maka angekuwa na miaka miwili tu mwaka huu na mwakani, basi angeweza kugombea tena na tena. Lakini kwa sababu alikuwa na miaka 4 bado, kwa hiyo inakuwa miaka 9 na ile atakayogombea mwaka 2025. Kwa hiyo hawezi kugombea tena mpaka mwaka 35, haiwezekani kwa mujibu wa katiba yetu. Labda kama tutatengeneza katiba nyingine tutabadilisha, na unajua sheria au katiba huwa hairudi nyuma. Wanasheria wanaita retrospective, huwa inaanzia hapo na kuendelea mbele. Kwa hiyo huo ndio ufafanuzi kwenye swala hilo.